Hospitali tembezi. Tutaleta madaktari bingwa kutoka Marekani, watakuja mwezi wa 9, tutakaa nao hapa wiki 2. Sisi ndio wenyeji, tutagharimia gharama za kuwaweka hapa na vifaa kadhalika. Lakini wao nao wanakuja kwa hisani vile vile, ni kama msaada. Lakini hiyo ni mwezi wa 9. Sasa tukasema yanayowezekana moja baada ya jingine kuanzia sasa, hebu tuone lipi ndio tatizo kubwa linaloweza kushughulikiwa haraka. Mwaka jana tulikuwa na hospitali tembezi ya mkoa. Moja ya changamoto zilizoonekana kubwa sana ni tatizo la macho. Lakini matatizo mengi mengi, kuona karibu, kuona mbali, mtoto wa jicho, presha ya macho. Sasa tukasema kama tatizo la macho lilionekana kubwa, hebu tuone kama wanaweza wakatusaidia wenzetu. Na kweli ilikuwa kubwa. Sisi tulikuwa na zaidi ya asilimia 60 ya wagonjwa waliohudumiwa hapa walitoka Kondoa mjini. Kwa kweli wananchi, mimi ambacho naweza nikawasihi ni kujitokeza kwa wingi. Kila mmoja anayedhani ana tatizo la macho aje tumhudumie. Na hospitali yetu, waganga wetu, madaktari wetu wapo tayari kuwasikiliza wote, kuwaona wote na kuwahudumia kadiri itakavyowezekana. Na kule wanakotoka, kwa sababu swala la taarifa pia wakati mwingine ni kupashana habari. Watoke wakawasihi, wakawataarifu wengine kwamba ipo huduma hii, huduma inayotolewa kwa hisani kabisa ya wenzetu wa Head Inc America, ofisi ya mbunge wa jimbo la Kondoa mjini hapa, lakini na hospitali yetu ya halmashauri ya mji Kondoa. Tumetoa idadi ya miwani, tumepokea kwa wenzetu wale Head Inc wa Marekani idadi ya miwani 1276. Na miwani hiyo ukichukua gharama za kawaida ni zaidi ya milioni 40.
Unajua kitu kinachoitwa kitu cha bure. Wengine huwa hatuji kutibiwa kutokana na hali zetu,
Kabisa.
lakini leo kila mmoja amejitokeza kwa sababu amesikia miwani ya bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana tena sana, wewe pamoja na timu yako. Kwa kweli mimi leo asubuhi nimeshangaa. Mimi nikasema ngoja, jana nilipopata tangazo nikasema ngoja niwahi. Saa 1 kamili mimi nimefika hapa hospitali, lakini nashangaa mbunge amefika, mganga mkuu amefika, madaktari wengine wamefika, mkurugenzi yupo. Kwa kweli hii ni timu iliyokamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mimi nimekuwa mtu siku nyingi sana, kuanzia kina Mwalimu Nyerere nilikuwepo. Huduma kama hii aliyoifanya huyu kijana ni lazima tuiheshimu.
Unaona hao wote wamejitokeza ni kwa sababu tu ya neno bure, ndio maana na watajitokeza wengi zaidi ya hili. Kwa sasa tumeshaona kwamba kuna umuhimu hata hizi bima hasa ya CHF, NHIF. Sasa ni lazima sasa hasa CHF ndio bima ya wanyonge, ya wananchi wa hali ya chini, haina section ya macho. Kwa sasa tutashauri hao wote makatibu wa bima hasa ya CHF ambayo ndio wenye wanyonge sana ya wananchi wa hali ya chini, basi kitengo cha macho kiwepo kwenye bima ya CHF.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.